Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Hatimaye NBC Premier League imerejea baada ya kupisha AFCON, hatimaye NBC Premier League imerejea. Mbele yako ni mganga wa Dar es Salaam Young Africans, na kilichonifanya nimfuate leo ni kurejea kwa ligi ya NBC Premier League, lakini pamoja na mbilinge mbilinge zote za usajili wa Simba, Yanga pamoja na timu zingine zote zinazoshiriki NBC Premier League. Mganga, habari yako?
Salama ndugu yangu, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, safi kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima, Mungu anasaidia, alhamdulillah. Maisha yanaenda hivyo mdogo mdogo. Naam.
Natumaini umeona usajili unaofanyika ndani ya NBC Premier League tukianzia na pale Jangwani kwa Dar es Salaam Young Africans. Usajili waliofanya mpaka sasa hivi wamefanya usajili wa wachezaji wawili pamoja na kocha msaidizi. Una lipi la kuongelea?
Mimi labda nizungumze kwamba kupitia usajili huu nimeuangalia, lakini pia nimeupitia kwa kina na nimejaribu kuchambua kwa sababu mimi pia nishakuwa mchambuzi kabla ya kuwa mganga. Kitu ambacho kimefanyika na hivi vilabu viwili kwa maana ya Simba na Yanga, kuna timu imesajili lakini kuna timu imeokota. Nikiwa na maana kwamba klabu ya Simba Sport Club imesajili top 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 player, top top quality player. Nikiwa na maana kwamba klabu ya Young Africans wao wamefanya kuokota. Unamchukua mchezaji kama Depu, ana mechi 20, ana goli moja. Lakini katika hizo mechi 20, katika dakika 90 anacheza dakika 10. Unaweza kuona kabisa kwamba huyu inawezekana alikuwa ni mshika glasi za pombe. Kana kwamba watu wanacheza mpira wakimaliza waenda vilabuni, yeye kazi yake ni kuwashikia glasi za mvinyo ili watu waweze kustareheka, na alikuwa si mchezaji. Uwezo ukacheza dakika 90, katika dakika 90 ukacheza dakika 10, inaonyesha wewe sio mchezaji. Lakini pia hata mimi Sheikh Sharif na mganga wa Yanga siwezi nikacheza dakika 90 nikakosa goli hata moja. Katika mechi 20 siwezi nikafunga goli moja. Mimi ni mchezaji mmoja mkubwa sana, lakini pia siwezi kuwa sawasawa na kiwango na huyo Depu. Inaonyesha kabisa ni mchezaji wa kawaida, hajui chochote, hana kiwango cha aina yoyote. Simba imejaribu kusajili wachezaji wazuri wenye uwezo, na nimepata taarifa kuna mchezaji anasajiliwa Simba. Akisajiliwa, ndugu mwandishi, wallahi inakuwa pia akitua pale Kariakoo, watu wote wanastopisha huduma zao, wanatulia, hakuna kununua, hakuna kuuza, hakuna kuingia wala kutoka, huduma zote zinasitishwa Kariakoo. Anapisha mchezaji huyo, anapita kwa amani kabisa. Ni mchezaji wa viwango vya hali ya juu, anajua vibaya mno na atawafanya vibaya. Naona kabisa Simba Yanga waenda kulia na kuliwa kiboga hadharani.
Tukiachana na Depu, kuna mchezaji mwingine amesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans kwa jina anaenda kwa Okello ambaye aliumbwa katika viunga vya Simba Sports Club, lakini hatimaye wameweza kumpoka na kwenda kumsajili Dar es Salaam Young Africans.
Okello ndugu yangu ni mchezaji wa kawaida. Simba ingekuwa inamhitaji Okello kwa namna yote ile wangemchukua. Simba kama wangekuwa na kila sababu ya kumchukua Okello na kuhakikishia kabisa Okello angekuwa ni mali ya Simba. Mohamed Dewji ndio tajiri namba 1 hapa Tanzania. Ana uwezo wa kufanya chochote, ana uwezo akaamua hata mashabiki wote wa Yanga wahamie Simba, akawa analipa mshahara kila shabiki wa Yanga hapa Tanzania, akawa analipa mshahara na Mohamed Dewji. Uwezo huo tajiri Mohamed Dewji anao, akishirikiana na timu yake nzima kina Fatma Dewji, wana uwezo wa kusema mashabiki wote wa Yanga hamieni Simba, tunakulipeni mshahara na unakuwa unalishwa bure kwa pesa za Mohamed Dewji. Uwezo huo anao. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba haikuwa na kila sababu ya kuendelea kumchukua ya Okello kuwa kwenye kikosi cha Simba. Ukiangalia Okello ni mchezaji wa kawaida, ni vichengachenga tu kama alivyokuwa navyo Skudu Makudubela, lakini hamna chochote, hajui hata nini zile wanaita penetration pass, hajui kupiga. Maana si mchezaji ambaye Simba wanaweza Simba, yani Okello sio mchezaji ambaye anaweza akaisaidia Simba, ni mchezaji wa kawaida kabisa, ndugu mwandishi.
Hatimaye Jumapili hii ya wiki hii Simba anaingia uwanjani baada ya muda mfupi wa mapumziko, hatimaye Simba anaingia uwanjani. Lakini Simba amekuwa na matokeo ya kusitasita, matokeo ambayo wanayapata kwa tabu na mara nyingine hufungwa hata. Mechi ya mwisho ya NBC Premier League dhidi ya Azam walipoteza. Lipi la kuongelea kuhusu kiwango na mwenendo wa timu ya Simba Sports Club?
Naam, ndugu mwandishi, kuanzia sasa hivi nakwambia kabisa, na sio wewe mwandishi, nawaambia watu wote na wanachama pamoja na mashabiki wa Simba, kuanzia mechi ya Jumatatu hamtakuja muione Simba ikisuasua.
Hamtakuja mkiona Simba inakuwa kama ile ya mechi mbili tatu nyuma zilizopita. Na kuhakikishieni mechi ya Jumatatu mtaiona Simba yenye ubora, mtaiona Simba yenye uwezo mkubwa, na watu wengi watashangaa na hawataamini macho yao. Namna ambavyo nimezungumza na viongozi wa klabu ya Simba Sport Club, wamenipa mipangilio ilivyo kwenye klabu. Nimeona michakato, nimeona kocha akifanya mazoezi na wachezaji wa Simba, nimeona kuna mambo makubwa sana yatakuja. Na nikuhakikishie Jumatatu sio mbali, utakuja uniambie kwamba Sheikh Sharifu, ni kweli ulizungumza na ni kweli uliongea, Simba sasa hivi itakuja kuwa tishio barani Afrika. Kariri maneno yangu.
Na Jumatatu itakuwa ni mechi ya Dar es Salaam Young Africans, na yeye anaingia ndani ya uwanja. Una lipi la kuongelea kiwango ambacho anakionyesha Dar es Salaam Young Africans tokea ligi imeanza mpaka hapa ilipo, anaonekana yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Una lipi la kuongelea Dar es Salaam Young Africans?
Yanga hawezi kushinda mechi ya Jumatatu, na ikatokea Yanga ameshinda, basi jua ushindi huo ni wa dhulma na sio ushindi wa halali. Yanga hatua aliofikia sasa hivi, ubovu aliokuwa nao, Yanga hawezi akashinda mechi kwa uhalali, yani bila kutumia mbeleko mbeleko, bila kutoa posho, kuwalipa si marefari hivi bendera. Yanga sahau kuhusu kushinda, na ndio maana wamejitahidi kila linalowezekana injinia aweze kupata nafasi huko juu, ili wao watumie upenyo wa injinia kuweza kusaidiwa kafu ili waweze kufika hata fainali. Lakini nikuhakikishieni hicho hakitakuja kuwasaidia, kwa maana Yanga ishakuwa ni mbovu na mimi nitaendelea kuiroga kila siku. Na hata huyo Okello, narudia tena ndugu zangu, hata huyo Okello nimeshamtumia majini na mashetani wa kutosha. Mkitaka kuamini hivyo, naweka ahadi ambayo kila mtu anajua kabisa hii ahadi ni nzito. Kama ikatokea Okello amefunga goli hata moja, Okello akifunga goli hata moja akiwa na kosta Yanga, naomba mashabiki wa Yanga wanikamate, wanivue nguo zote, wanitembeze pale Kariakoo nikiwa uchi wa nyama kabisa, na serikali isingilie kati na mtu yote asingilie kati. Na mwisho kabisa namuomba Steve Mweusi anifukuze kazi kwenye series yake ya Memkwa, niondolewe, nisiwepo, nisicheze na nipigwe viboko 200 hadharani mchana kweupe nikiwa uchi wa nyama, kila mtu anaona. Okello akifunga goli hata moja, hata moja Okello akifunga, hadi hiyo itekelezwe.
Shukrani sana.
Asante sana.